Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Raymond Msengi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Kahama mjini. Kanisa letu linaitwa Kahama Calvary Temple, na mimi ni mtunza hazina wa jimbo la Shinyanga Kusini. Kimsingi namshukuru Mungu toka tumekuwepo mahali hapa siku ile ya Jumanne, siku ya ufunguzi wa baraza la waangalizi, na tumekuwepo mpaka leo. Tunamshukuru Mungu kwa mafundisho makubwa tuliyoyapata, na hasa kwa ajili ya kukifikia kizazi kipya, watoto pamoja na vijana wa umri wa miaka 4 mpaka 14. Hii imenipa ufunguo mpya wa namna ya kuwahudumia watoto kupitia mafunzo ambayo tumeyapata kupitia wageni wetu ambao tumekuwa nao katika siku hizi 4. Kwa kweli tunamshukuru sana, na mimi naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake ya utendaji kwa namna ambavyo wana mtazamo wa kanisa na namna ambavyo wanatamani kanisa letu, hata kama kizazi hiki kitapita, basi kizazi kijacho kiweze kuendeleza kazi ya Mungu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kamati kuu ya utendaji, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana halmashauri kuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo nimejifunza umuhimu wa kukifikia kizazi kipya. Na kimsingi mimi kwa sababu natokea kanisa ambalo liko mjini kabisa katikati pale Kahama, na namshukuru sana Mungu kupitia mafunzo haya, maana yamenifanya kuconnect na kazi kubwa tunayofanya pale kwenye mji wetu wa Kahama, na nimegundua kwamba tunahitaji kukifikia hiki kizazi kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kusema na watu wengine pia kwamba kiukweli kwa mafunzo tuliyopata yametupa kusikitika wakati mwingine kwa sababu hatujafanya vizuri katika kukifikia kizazi hiki kipya. Na mimi naomba sasa ni connect kwa sababu na jambo hili, kwa sababu mimi pale kanisani kwangu tuna ujenzi mkubwa. Tuna mradi mkubwa sana wa ujenzi wa kanisa kubwa ambalo litaweza kuchukua watu zaidi ya 1800. Na kwa ujenzi huo tulionao tunatamani na ninajua kabisa kwamba tutafanya juhudi zote ili tuweze kukifikia kizazi hiki kipya ambacho tumejifunza mambo makubwa sana kupitia mafunzo haya ambayo tumejifunza hapa kwenye baraza hili la waangalizi. Kwa naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa tunayoifanya pale Kahama. Na kiukweli sisi kama kanisa la TAG Kahama Calvary Temple mwaka huu tulidhamiria tukaona tumjengee Bwana nyumba, ili maana Mungu anasema ya kwamba pandeni milimani mkalete miti mkanijengee nyumba yangu, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa. Kwa hiyo tukajielekeza kwenye kumjengea Bwana nyumba kwa mwaka huu kama kanisa la mahali pamoja, na tulikubaliana kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 angalau kwenye hilo jengo letu kubwa tuwe tumepandisha chuma zote za kenchi na kila kitu kiwe kimekamilika, ili tuanze kuona namna ya kupaua bati kwenye jengo letu. Tunamshukuru Mungu mpaka hapo tulipofika. Ilipofika mwezi wa 6, Mungu ni mwaminifu, tukawa tumefanikiwa kusuka kenchi zote kwenye jengo letu jipya, na baadaye tukakubaliana na baraza la wazee pamoja na washirika wetu wote kwamba tuondoe jengo dogo lililokuwepo pale katikati. Na baada ya kuondoa lile jengo dogo lililokuwepo pale katikati, maana kanisa letu ni kanisa la kihistoria, ni kanisa la tangu miaka ya 82. Kwa hiyo tukaona tuliondoe lile jengo lililokuwepo pale katikati. Tulipoliondoa Kwa takriban miezi miwili tumeabudia juani. Tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Mungu ametufanikisha, tumeweza kuweka bati kama 40, 20 upande mmoja na 20 upande mwingine. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa jengo, bati 40 ni kama umechukua ndoo ya maji kwenda kuweka baharini. Lakini tunamshukuru Mungu hata hapo Mungu alipotufikisha. Na kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri sana na tunamuona Mungu kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo tunaifanya kwenye mji wetu wa Kahama. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kumpongeza Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake ya utendaji na watendaji wote wa makao makuu kwa ujumla. Na bado tunaomba maombi ya wadau mbalimbali, tunaomba maombi ya ndugu zetu, watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji wote. Tunaomba maombi yenu ili tuweze kukamilisha kabla kipindi cha mvua hakijafika, kwa sababu tunatamani tumalize angalau kupaua bati kabla kipindi cha mvua hakijafika. Kwa kweli sina lugha nzuri sana ya kusema, tunajua ni Mungu ndiye aliyetufanikisha kufika hapa tulipofika. Nitumie tu nafasi hii kumtukuza Mungu sana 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 kwa namna ambavyo ametuwezesha na kutufanikisha.